Spotlight.
Pam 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 tin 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 tin. Yo, kutoka Mbezi Beach. Bale pale QI Infinity ambako kunapatikana ST Bongo na TV3. Tuko hapa huku ni Lamata Village kwa ajili ya ndugu yetu anaitwa Joel Master. Hebu tuende tukamsikilize kwanza. Ana show yake tarehe 27 mwezi huu wa 4 pale Man City. Je, amejiandaje? Lakini pia maswali mengi kibao kutoka kwake. Tin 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 tin. Let's go.
Spotlight.
Yo, bana, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko hapa Lamata Village kwa ajili ya mwanetu hapa Classic Guy, Joel Master.
Yeah.
Nakuaje mzee?
Kama kaka kaka.
Unyama?
Mungu ni mwema.
Kwanza unajua kulicheza hili?
Ah, hamna lolote waga tunaviigiza tu. Fanya fanya hivi, unajua hamna lolote humu.
Hamna lolote. Bana mzee wangu, unajua watu wengi sana wamekuja kuona ukibasti Joel Master, Joel Master, lakini hawajui background yako, umetoka wapi, struggles zilianzia wapi. Hebu kwa uchache wakumbushe bana watu venye tumetoka.
Mi bana nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, hustling zangu zote zimefanyikia Mwanza. Yeah, nilikuwaga na hangaika hangaika huko, nishai kuigiza kwenye TV inaitwa Barmedas TV Mwanza kule, yes. Nilikuwa na kipindi kabisa kie cha lisali zima. Lakini pia Futui nikawa naomba sana kipindi hicho. Blaza K namshukuru sana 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 popote alipo jamani, hata kama asipoangalia interview mwambieni kwamba Joel Master anamheshimu sana na mkubali sana Blaza K kwa mambo ambayo alinifanyia. Yeah, so baada ya hapo nikafaulu, nikaja Dar, kuja Dar ndo hivyo cheka tu cheka tu, Mwenyezi Mungu akanibariki, nikapata nafasi Jua Kali, ndo huyu leo ambapo mmenifuata ofisini kwangu leo tuko na shoot ya.
Tunashutia hapa. Sasa umekuja Dar kwa ajili ya shule.
Yeah.
Shule Cheka Tu. Hiyo process ya kutoka shule kwenda Cheka Tu.
Sasa shule ilikuwa ni kwa akili ya mama. Kwa akili yangu mimi ni comedy. Sijanielewa, yani ndio hivyo, tulikuwa tunatofautiana tu hiyo. Yaani kichwani yeye mimi nilichokuwa nawaza ni kwamba nikija Dar, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa naamini kwamba nikija Dar nimetoboa. Toka niko Mwanza. Kwa hiyo nikapambana nifaulu. Yaani mimi nilipambana kufaulu, sio kwamba eti nifaulu lije, sio nisome nini. Nilifaulu kwamba nije Dar nifanye comedy. Yeah.
Na ukafaulu kwa hiyo.
Nikafaulu, nifaulu kuja Dar. Nikapata 1 Mwanza Seko pale. So nikachaguliwa Tambaza High School Dar es Salaam. Na kombi HGE.
Kombi gani kombi?
Yeah, mimi mpaka leo nakumbukaga history hapo, geography na economics.
History, geography.
Economics hapo na kalili, nimekalili mpaka leo. Definition moja inaitwa opportunity cost is the alternative foregone when a choice is made. Yeah.
Basi wewe.
Nilifelije jamani? Yeah.
Kwa baada ya Tambaza pale ndo kaelekea Cheka Tu.
No, nilivyokuwa Tambaza nilipofikia kule, so nikaga naomba, nilipelekwaga Cheka Tu.
Na
So nilipofika Cheka Tu, kipindi nasoma nini nafanya Cheka Tu kuna soma. Yeah, na perform kuna soma. Yeah.
nakumbuka pia kuna kipindi kimoja hivi cha TV walitembelea shuleni kwenu, ushai kuonaga ulifanya hiyo.
Sasa mimi nilifikia stendi Ubungo pale. So nilipokuwa natoka Ubungo naenda shule. Sasa Kevo yule wa Skonga akajaga shule. So kwenye zile kuna ile kipengele si cha talent, so mimi nikaonesha. So kwenye naniliu pale kwenye kuonesha pale watu wa kwenye kule mikoani kule nyumbani, nimemwona mwanao kwenye TV yuko da, kumbe ndo ndugu zangu wakanipigia, nikafikia Yombo kwa kakaangu anaitwa Frank. Yeah. So nimekaa kina Frank kule na Agusti, tumekaa sana kule. Kosa nikaa natoka kwa mguu kutoka Yombo njia panda jeshi hivi, njia panda jeshi. Njia panda jeshi. Njoo Yombo, nikitoka Yombo sio njia panda jeshi, Yombo pale. Nikitoka Yombo naenda kwa mguu mpaka Tambaza Upanga.
No.
Hatari.
Safari sio mchezo.
Hata jokes zangu zile za mwanzoni kabisa niliziandika nikipindi. Kwa sababu mimi mwenzako kwenye kuandika lazima ni siwezi kuandika jokes huku nimekaa hivi. Lazima niandike huku natembea kwa sababu ndio idea nazipataga. Kwa hivyo, kwa hiyo hata ile simu sukuma akipokea simu lazima mpaka simu ichanganye, nimeandika kipindi niko Yombo natembea kwa mguu. Hatari.
Naoma sana. Katika hizo zote ambazo umepitia, wanasemaga watu wengi maarufu au vijana wengi wanapopata umaarufu akiwa bado wako wadogo, kama akiwa anasoma shule lazima aachane nayo, maana wanasema mshika mawili mmoja mponyoka. Nasikia na wewe ilikukuta hiyo ukaacha shule.
Mimi sikuacha shule. Mimi nimemaliza shule kabisa. Sema nilipata sifuri. And I'm proud of that sifuri.
Kwa nini? Kwa sababu huenda nisingepata sifuri, huenda usingekuwa unanioji sasa hivi. Ushaona? Huenda hata nisingekuwa hapa. Ningekuwa sasa hivi shule. Ushaona? Lakini mimi kilichonifanya ni feli sio kwa sababu sina akili. Kilichonifanya ni feli mimi ni kwa sababu ya corona.
Na hapo kumbuka ulipata wani.
Nilipata wani. Kwa hiyo sasa kile kipindi cha corona shule zilifungwa zote, kumbuka. Alafu sasa tulipokuwa tunakaa ghetto lile tukafukuzwa. Unanielewa sijui hiyo situation. Tulipofukuzwa mimi Deogratias, huyu mzee Shayo, si unaitwa Optalema Venansi, wote sisi tulikuwa tunakaa ghetto moja. Sasa tukafukuzwa. Kwa hiyo kila mtu, kwa sababu wao Dar es Salaam wana watu wao. Mimi nilikuwa sina watu. Kwa hiyo mimi nikapataga, kuna dada yangu mmoja yuko Sweden, anaitwa Dada Lucy, namheshimu sana. Akanitumiaga hela. Kwa hiyo nikapanga kigeto changu wapi? Sinza pale, Sinza Mall cha 50,000. Blaza, unakaa ghetto. Hamna show, hamna nini, hamna chochote. Kipindi hicho nachohangaikia tu ni kula tu. Yaani nachohangaikia hapo nipate hela ya kula tu. Ila Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, nilikuwa nakula na vocha naweka, na ndio kipindi hicho ambacho nilikuwa na posti sana. Si zile corona, sijui kute ndo ile nimeziposti. Si ndio kuna dawa ya Makonda, afu kuna dawa ya Mange Kimambi, si zilienda kipindi hicho. Sasa nimekuwa na hasira sana. Yeah.
Kwa kipindi kile ambacho unatupostia habari za corona ndo ile ndo kipindi hicho ambacho
Cha msoto ambao mimi sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Na trend, lakini sasa ndio kipindi hicho ambacho Kwisa nadhani, na yes, ndio kipindi hicho ambacho nilipofukuzwa, kwa sababu pia nilikuwa sina, yani ndio nilikuwa nakula, nampigia Kwisa mzee mkavu kama unamfahamu. Nampigia blaza yule, namwambia kwamba blaza mimi sina pa kukaa sina nini, ananiambia dogo njoo huku, naenda kule nakula, nikimaliza kula natoka, maana ilikuwa ni njia Msasani pale, ni Msasani ile si pale itoga na Manga eh? Na Manga pale nde, sasa maeneo ya pale State of Art ndio kwa naendaga sana kukaa pale. Yes. Hatari.
hatari kweli.
Ni hatari sana.
Hivi kwa yote uliyopitia hayo, najua kuna wakati mgumu ambao ulipitia sana sana. Hivi kwa wale ambao walikwambiaga mwanangu wewe huwezi kutoboa wewe, afu sasa umetoboa.
Ndio inakuwaga hivyo. Yaani lazima iwe hivyo kwa sababu kinakufundisha hata wewe pia hutaki kuambia watu hivyo. Kwa hiyo ilibidi niambiwe vile kwamba siwezi kutoboa, sijui kuchekesha, siwezi kufika mbali. Ilinipa hasira, lakini ikanifundisha kwamba mimi pia sitakiwi kumwambia mtu hivyo. Natakiwa nimheshimu kila mtu, na ndio maana mimi mwenzako hata uwe nani, yaani hata kama nikuone unatembea na makopo, mimi nitakuheshimu, nitakuita blaza, heshima yako vipi fresh, kwa sababu sijui kesho yako ni nini, kwa sababu huwezi jua kwamba wewe kesho ndio kama msaada kwangu. Kakaangu.
Inatokeaga hiyo.
Yaani sio inatokeaga, ni inatokea. Yes.
Okay, tukija kwenye stand up comedy ambacho ni kitu ambacho kimekutambulisha na watu wengi wamekutambua kupitia huko, ukiachana na zile comedy za mitandaoni hasa Insta. Wanasemaga kwa nini nyie ma stand up comedy mnatumia sana maisha, yani kwenye zile jokes ambazo mnakuwa mnaandika mnahusisha sana na maisha. Kwa nini hiyo?
Stand up comedy ni maisha. Comedy ni maisha. Ushaona? Yaani kinachokuchekesha ni kitu unachokijua. Wewe uchekeshwi na kitu ambacho hukijui. Usihanielewa? Yaani wewe kinachokuchekesha ni kitu ambacho unakijua na unakiexperience kila siku. Na sisi tunagusa maisha ya watu wote. Sometimes tunagusa maisha yetu sisi. Kwa sababu mimi naamini nikizungumzia maisha yangu mimi au mama yangu mimi, na nachokiamini kwamba kuna mama wa mtu ana tabia kama za mama yangu. Kwa hiyo hicho kitu ninachokipitia mimi huenda akakipitia na kitamchekesha vile vile. Kwa ndio maana tunakifanya.
Okay.
Yeah.
Ndio maana hivyo mnakuta joke ambayo labda unaisema wewe ishamtokea pia mtu.
Kila mtu, yes. Yaani hakuna hata ili hata mziki uende unatakiwa uimbe vitu ambavyo vinahusu hiyo jamii. Yes.
Hiyo ndio maana halisi ya stand up comedy. Kwa uelewa wako una tofauti labda kati ya stand up comedy na comedy zingine ambazo wanafanya maybe za digital ambazo wanachekesha watu? Tofauti yake ni sababu ni kitu kimoja ila kidogo maudhui ndo yanakuwa tofauti.
Tofauti yake sisi tunafanya mbele ya audience live, lakini wale wanafanya kwenye mitandao. Na matokeo yangu mimi nayapata pale pale live. Matokeo yako wewe unayapata kwenye comment, lakini huna uhakika kweli alicheka, kwa sababu mimi pia huwa kuna message unamtumia, natuma emoji sijacheka hapo niko.
Emoji za kucheka.
Au nimecheka. Ndio vidali yani kwamba nilicheka nikafa, lakini kiuhalisia hajacheka wala hajafanya chochote. Lakini mimi stand up comedian ninapotoa punch yangu naona kwamba huyu kacheka kweli, huyu hajacheka. Kwa hivyo matokeo yangu nayapata hapo hapo.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona msanii au mchekeshaji comedy anaandaa show zake. Ila siku hizi tumeona baadhi ya vikundi wanaandaa show zao, ila wewe kubwa zaidi una show yako tarehe 24 pale Mlimani City.
27.
28 27 pale Mlimani City. Ili kuwaje? Yaani wewe kama wewe ujue kusimama one man army sio kitu kidogo bila kushirikisha watu wengine.
Kiukweli nipende sana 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 kumshukuru mchungaji anaitwa Tony Kapola. Naomba hii video muikate vizuri, muiposti, mumtumie yule baba. Tony Kapola ni pastor ambaye mimi nilikuwa nikimuadmire muda mrefu sana. Sasa kwenye kumuadmire tukakutanaga Clouds. Kwenye kukutana Clouds nikamwambia kwamba mimi napenda unavyofanya kiukweli, yani unanibariki sana vitu kama hivyo. Akaniambia mimi mwenyewe nakupenda sana, nakubali unachokifanya, jua kali nini. So tukawa tunaongea kwenye simu. So kwenye kuongea ongea kuna sometime ananiita, unajua ni mchungaji, so akawa mentor wangu. So kwenye kuwa mentor wangu kuna siku mimi nimelala tu nipo ghetto, kwa sababu wazo la kuwa na show lilikuwaga ninalo, lakini unajua kuna ile kwamba nitafanyaga tu, nitafanyaga tu, na unajua hiyo tunayo ya ki. So hiyo siku nimelala napigiwa simu, naona Tony Kapola kanipigia WhatsApp call, nakumbuka, akaniambia pastor huyo, kumbuka, afu ndio anaheshimika sasa hivi, unajua zile. Kanipigia simu, nikamwambia akaniambia Juma mwanangu, nikamwambia heshima yako, Bwana Yesu asifiwe nini na vitu kama hivyo. Akaniambia sasa mimi nimelala hapa nimeota. Unaelewa? Akaniambia nimelala, pastor huyo. Nimelala nimeota na nimewaza, nimeona kwamba unatakiwa ukafanye show. Yaani alitoa kama amri. Ushaanza, unatakiwa ukafanye show Mwanza. Tarehe, akanitajia tarehe 24 mwezi wa 12. Kafanye show Mwanza. Ikizingua ukikosa hela, yani ikizingua isipoenda kama unavyotaka, niambie, hiyo hela yote uliyowekeza nitairudisha. Hivyo tu. Afa akaniambia basi usiku mwema. Shit. Blaza, nilikuwa na hiyo moyo wa kwamba nafanya hichi kitu lakini na delay, lakini hiyo siku nikasema bro, from now nafanya. Nafanya. Nikapiga simu zangu, ya mwanangu nataka nifanye, nikapiga kina Lamata, nikampigia Majizo, nikampigia bosi wangu anaitwa Kevin Twisa, nikamwambia bosi mimi nataka nifanye show. Wapi tarehe hii hapa? Wenyewe unajua kana delay. Nikasema mnijui. Nikachukua hela yangu mwenyewe. Mwenyewe nikalipia, nikauliza kwanza ukumbi wa Mwanza kule upi mkubwa, Rock City Mall, nikawapigia simu Rock City Mall, shilingi ngapi? Akaniambia ukumbi milioni 4. Mshansoma ukumbi tu, nikasema milioni 4. Naweza kweli? Mbona kama moto unaanza kushuka, lakini nikasema baridi ubaya ubaya, nikasema basi baridi. Advance shilingi ngapi? Nikatumia advance, nikapamba. Sina hela kumbuka. Nimelala hapo sina hata 100. Ila huwezi amini nilipata milioni 1.5 alinitumia Kevin Twisa. Nikatuma yote, sina hata 100 lakini nikaituma yote. Unajua kuna kile kiganja chako, yote nikaituma. Kwa hiyo nikawa nimeshalipia nini? Advance. Ile inayobaki sasa manini manini manini, sijui hata niliipatia wapi. Nilichojua ni kwamba Lamata alinitumia na Tony Kapola alinitumia, Tony Kapola iko hivi, Tony Kapola nikamwambia bwana nishaandaa kila kitu lakini sasa sina hela ya usafiri, natakiwa nisafiri tarehe 15. Hela ya ndege. Basi poa, akanitumia 700,000. Yeah. Nikalipia vitu Mwanza kule, jazo. Nikampigia Lamata, madam we, heshima yako. Safi mwanangu, niambie. Madam, mimi kila kitu kiko tayari lakini sasa sijui naendaje Mwanza, natakiwa niwahi kufanya promo kule. Akaniambia haya sasa mwanangu, basi sawa nakutumia 600,000 nke.
Kwa 600,000 700,000.
Kwa ile ya Tony Kapola nikaweka huko nikatumia kwenye mambo ya show. Hii ya Lamata ndo nikakata tiketi, nika kila kitu, nikapaa. Nikaenda zangu Mwanza, Mwanza nikafanya, Mungu akasaidia, ikatiki. Kweli watu wakajaa, wakajaa sana. Watu paka karudishwa nje. Unajua zile. So ile kitu courage ikaniambia kwamba oya, unaweza kufanya hiki kitu. So lengo langu lilikuwa ni kufanya show Mlimani City. Sio show kufanya sio zikundi nataka nifanye Mlimani City, sehemu ambayo watu wote wanaiogopa Tanzania. Mimi naenda kuifanya. Sijali gharama. So ile hela yangu yote niliyoipataga, ile faida yote. Yote ile, sio faida tu, hela yote niliyoipata nikaekeza yote Mlimani City, nkwe booking yote pap. Ndio sasa nikaanza sasa kuambia watu sasa kuwashikia bwana nishalipia, nikawa naonyesha kina nani, kina Lamata, Lamata pia akanisaidia. Ndio hivyo, ndio maana hata ukiangalia posta yangu kuna Lamata Village pale, kwa sababu Lamata ana mchango, kuna Jackson Group, Jackson Group ndio unajua zile. Yes.
Noma.
Kwa ile show ya Mwanza ikakupa nguvu kwamba wewe kumbe naweza nikaandaa hata Dar pale.
Yes.
Hivi unahisi kwa nini watu wengi wanapogopa sana Man City kuandaa show?
Kwa sababu ya gharama. Kwa sababu gharama yake tu ukumbi mmoja milioni 6.5. Ukumbi, yani kikumbi kimoja kile, yani kimoja kile kiposhe. Kumbi mbili 13. Kumbi ngapi bro? Yani ni kama spending ya ukumbi mzima ukichukua ni milioni kama 48. Sawa, ambayo huo ni ukumbi tu. Umeelewa sijui? Hapo hakuna city, hapo hamna viti. Ni umepewa hall, hamna viti, hamna stage, hamna sound, hamna chochote. Kwa hiyo vyote hivyo, maana hapo mpaka unanilia hapo ni kwenye 50 60. Umeshanielewa? Ndio ili show lifanyaje? Likamilike. Umeelewa sijui? Kwa sasa kwa mtu kuanza kufanya yote hiyo lazima ajichungulie na inawezekana, lakini sasa ndio lazima mimi ninachokiamini ni kwamba anayeweza kutransform comedy kuwa biashara, comedy kuwa kitu ambacho ni rasmi ambacho kinaweza kumfanya mtu akatajirika, mimi mwenyewe ndo nachokiamini.
Joel Master.
Mimi mwenyewe naamini kwamba ninaweza kutransform hicho kitu, kwa sababu kama hajafanya mwingine, kwa mimi sitafanya kwa sababu naogopa, kwa sababu hajawahi kufanya mtu, nafanya mimi. Wanakwambia kuna yule anaitwa Jack Ma, kuna msemo wake anakwambia kwamba don't be the best, be the first. Umeelewa? Yaani usiwe bora, kuwa wa kwanza. Kwa sababu ukiwa wa kwanza your legacy itabaki kwamba Joel Master ndo alianzishaga hiki kitu. Mtaenda huko lakini huyu ndo alianzishaga. Kwa hiyo mimi nataka kuwa the first. Yeah. Na nakupa msemo mwingine. If you don't have commitment, you never start. And if you don't have consistency, you never finish.
Kwa sisi tuliosoma nani Nyakabungo.
Maana yake ni kwamba kama hauna commitment, yani ile commitment kwamba nataka nifanye, hauwezi kuanza. Lakini pia ukishaanza, kama hauna consistency ya mwendelezo wa kufanya hicho kitu, hauwezi kukimaliza. Yes. So mimi I have commitment, ndio maana nime start na consistency nita finish hicho kitu. Yes.
Spotlight.